Katika kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinakuwa kiuchumi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanatakiwa kubuni miradi ya chama hicho kuanzia ngazi ya shina mpaka mkoa ili chama hicho kiweze kujiendesha. Akiongea na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbinga wakati wa usomaji wa utekelezaji wa ilani ya chama hicho katika wilaya ya Mbinga, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ndugu Odo Mwisho amesema mkoa wa Ruvuma ni moja ya mikoa ambayo inajitegemea, hivyo viongozi wa chama hicho kuanzia ngazi ya tawi wanatakiwa kubuni miradi ambayo itaifanya chama hicho kiweze kujitegemea.
Tuendelee kukiimarisha chama chetu kiuchumi, na chama bila uchumi uendeshaji wake ni mgumu sana, na ndio maana CCM sasa imejielekeza kujiimarisha kwenye uchumi. Kama kuna ajenda za kamati ya siasa ya ngazi yoyote ile, ajenda ya kudumu ni ya uchumi katika chama. Leo hii Chama cha Mapinduzi kimeshatoa maelekezo kwa kila mkoa kuendelea kujitegemea kiuchumi, na wametuelekeza kwamba hali hiyo ya kujiimarisha kiuchumi iende kwenye ngazi zote, ngazi za wilaya, kata, matawi. Lazima tujitegemee kiuchumi. Sasa kazi ya mkoa ni kubwa, inatakiwa sasa kuimarisha uchumi wa mkoa, na ndio maana unaweza kuona mkoa wetu tulipoanza 2000, nilipoingia 2012 tulikuwa tunapata makusanyo yasiyozidi milioni 5. Leo hii tuna makusanyo yasiyopungua milioni 25 mpaka 30, na bado tunafikiria lengo letu ifikapo 2025, 2027 tufikie sio chini ya milioni 50 kwa mwezi.
Akisoma utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Mbinga, Mheshimiwa Aziza Mangosongo, mkuu wa wilaya ya Mbinga, amesema ilani ya Chama cha Mapinduzi katika miezi 6 imetekelezwa kwa kiasi kikubwa katika sekta zote ikiwemo elimu, afya, miundombinu na kilimo.
Wilaya ya Mbinga imeendelea kutekeleza kwa mafanikio ilani ya uchaguzi mkuu wa CCM mwaka 2020 kwa kuhakikisha kuwa sera ya serikali katika ngazi zake zote za serikali kuu na mamlaka ya serikali za mitaa zinaendelea na jitihada za kukabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo kuondoa umaskini, kupunguza tatizo la ajira kwa vijana, uboreshaji wa huduma za jamii kama elimu, afya na maji pamoja na barabara, kuendelea kupambana dhidi ya adui rushwa na ubadhirifu wa mali za umma, kudumisha amani, ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha miezi 6, Januari hadi Juni 2022, wilaya imepiga hatua za kimaendeleo katika sekta za kilimo, mifugo, ushirika, uvuvi, madini, maliasili, miundombinu, mawasiliano na uchukuzi, nishati, afya, elimu na maji. Aidha, kumekuwa na mafanikio makubwa katika sekta ya maendeleo ya jamii na katika utawala bora.
Baada ya kupokea kwa kauli moja utekelezaji wa ilani ya chama hicho uliosomwa na mkuu wa wilaya ya Mbinga, baadhi ya wanachama walikuwa na maswali ya kuuliza kwa serikali.
Mmeipokea taarifa?
Pale katibu amene mkuu wa wilaya umeeleza vizuri kwamba watu wamenufaika vizuri na kweli wamenufaika, lakini serikali ilikuja kwangu Mikalanga kule kunukuru watu au kusemaje, kuwataka tena wanufaika wapya. Ile kero kule bado ninayo. Wale watu mpaka leo hawajafanya la msingi, wanakuja wanaonufaika ni wale wa mwanzo. Sasa nataka nihoji, je, wale sasa walioandikishwa awamu hii watanufaika lini?
Tulisikia katika wilaya yetu kwamba inajishughulisha na kuinua zao la korosho hasasa katika kilimo cha biashara, lakini pia pamoja na soya pamoja na alizeti. Sasa binafsi nilikuwa naomba niweze kujua, je, zile hatua mpaka dakika hii zimeishia wapi? Lakini sio hilo tu, je, kwenye swala la soko, labda kama serikali sasa au pia kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi tumejipanga vipi katika kutafuta soko la mazao haya?
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.